Sasa hivi mtu ukiolewa unaondoka we kimya kimya na shehe wako chumbani na shehe mwenyewe mkaliane mita mbali. Lakini huku kwetu akishasikia mtu kitendo cha ndoa washaja ukumbini, mpaka unauza zangu nyie hamsikii tangazo au waalaikum salamu.
Waalaikum salaam.
Kwa hiyo jamani, tusinuniane, tusitiane maneno makali. Kwanza kuna wengine wasisikia, mtu akishasikia ndoa anaenda kukata vijola, wanafanya kujificha kwenye matenki, wanaogopa watu wasijue, wajumbe wasijue. Utakuta kijumba kimeshona na watu wanajifanya kao, wanaimba nyimbo za chini chini. Kwanza si adhabu ile kwanza. Hivi kweli uende kwenye harusi uimbe nyimbo kama vile upo kwenye sanduku?
Yale wanaimba kimya kimya.
Kimya kimya, unaogopa sisikike. Na huku siku hizi mkishakutwa watu watatu wenye sare lazima mkamatwe, muulize mnaelekea wapi, kutokana na mitihani. Kwa hiyo mtu kama unajiona harusi yako unataka maana, vumilia, lazi lishe mtawana. Lakini ukitaka ndoa ya hii kweli hainogi. Sababu mkae mbali mbali, mtoko pale yangu yangu na mumeo kaa kijatokea kitu. Unavaa zile maski upendezi.
Make bibi harusi tu shedo ipendeze.
Midomo haba ipendeza. Lakini utakuta bi harusi mdomo wanavyoongea sasa, wanavyoulizwa maswali na ule shehe, utakuta kile kibarakoa kinajaa maji.
Mate.
Maana mate anaforokoka forokoka, pumzi foko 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 foko, mate anachokijibu pale hamna. Mmekubaliana kuoana foko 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 foko, haeleweki. Na yeye ndo anafanya haraka haraka ustazi akala viboko. Yeye anashukuru hamina foko foko hamina foko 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 foko, ndo majibu ya pale.
Mariamu, unajua hii unamzoesha hii nani sio nzuri. Sio nzuri kabisa yani.
Toka pale pumzi.
Kunywa angalia unavyoshiwa baadaye.
Utakuta wale wengine wagumu wagumu tena ndo anavua mdomo wazi, shedo onekane, apige picha aonekane kwenye mambo ya mtandao. Lakini kiukweli kabisa ndoa hizi tunaolewa lakini hazina raha. Tushazoea ndoa zetu utambe ukumbini, na Mungu alipokuwa ajabu iliugonjwa watu kila akilisubiria mwezi wa tano wapi ndio hapo na bora mwiteshe wake ufanye lako. Lakini kiufupi watu inaoma sana, kwa sababu kuna wengine walipania ndoa waolewe warushie watu roho. Wengine walipania, walipanga vijimbo kabisa, mimi ikifika mwezi wa tano ndoa yangu nitaweka nyimbo hii, lakini mwisho wa siku zinaishia za kimya kimya, ndoa za barakoa. Utakuta mtu ndo kwambia she mwenyewe maskini wa Mungu anajitahidi kuzungumza kwenye barakoa, sikilizani, utasikia tu umempenda, umempenda, majibu yao tofauti na zile barakoa. Kwa hiyo mkishasikia tu na hapo mnakwenda kama tulivyokuambia, kutokana tumekatazwa, mnajificha madirishani, mnajibia haleluya halo. Haya jamani, haraka haraka tukakutwa. She mwenyewe anaozesha na wasiwasi. Mguu mmoja goti, mguu mmoja nje, anaangalia. Akiona mmesema toka ile talipoza mimi nikakamatwe shemi. She mwenyewe anafungisha ile ndoa huku roho yake inamsema mengi kutwa mimi nimepotea. Yote hii. Kwa hiyo majirani msilalamike, ukifunga kama mwanzo kaolewa kimya kimya, usimtie ubaya na lawama kwa sababu kwetu watu wameshanuniana. Muolewa hujanialika, ualikwe na kundi kama unataka mzee akakamatwa apelekwe polisi. Na siku hizo wajumbe washaambiwa ukishaona sare zinazozidi za nguo 5 6 kamata. Waulizwe unakwenda wapi?
Wewe lazima usikie raha kwa sababu wewe bibi sultani umemuoa.
Lakini watu wana mbinu, utakuta mtu anavaa baibui, mwingine anavaa hivi, mali tu tofautiane wakutane kwenye sehemu moja.
Umemuoa,
Nao wakikutwa wanakimbizwa viboko. Ndoa hizi zinatumiza roho kwa sababu mtambii mwenzio.
Ningepata na
Ndoa zamani tunatamba, unajionyesha kwamba mimi kweli nimepata mume, na wanaume wanashukuru kwa sababu wanakosa gharama. Sasa hivi mwanaume kwamba ndoa anakimbia haraka haraka, mama nenda kumaliza mali yako tuoane, najua apiki ubwabwa apiki chochote.
Jioni jioni kinaharibika jioni.
Kwa hiyo kipindi hichi waoaji wanafurahi sana kwa sababu mikundi hakuna. Najua nikichukua mwali wangu chumbani kimya.
Ubwabwa ubwabwa upo.
Sio kama zamani mijungu pale ijae walimwengu ajae, sasa hivi hakuna. Hivi unaolewa mwenye kimya kimya, hamna kupika bibwabwa, hakuna nini.
Kule hapo mbili na zilizobaki mbili nanunua mbili mbili zote zimeisha.
Wengi. Na hata ikitokea kwenye misiba watu hawapiki kama zamani. Kijiwenongwa uone ukalie msibani, sasa hivi utalia machozi yako rohoni urudi nyumbani, maiti ikishapelekwa hakuna kupika.
Baki mbili. Ngoja nikaweke ndani.
Kwa upande wa Kijiwenongwa vijana wa huko wanaumia roho. Sababu washazoea misiba wakale.
Wewe tumesema utakula na nini hapo?
Sasa hivi unalia viwambazani, unanyanyuka, unapukuta makalio yako, safari nyumbani kwako.
Wala vyoo kujaa vijai wala nini.
Maana zamani usheka msiba kwako, basi niangalizie vyoo. Wanasema vyoo umepangisha stendi, watu wanavojaa kwenye vyoo. Lakini sasa hivi unapoanza kulia pale unaambia jamani, majirani asanteni sana kwa nimefiwa, leo imeniuma, basi tupukuteni makalio, kila mmoja agawanye aondoke kwake. Utasikia hatupiki, hatupiki vipi? Kwanza Ramadhani, pili maradhi haya tunapikaje? Watu wanakaza kuzungumza, wakashukuru yule alivyokufa marehemu kipindi kama hichi cha maradhi. Yaani watu wanasahau utu, mtu anaona bora ameshukuru kipindi cha maradhi, je alikuwa anataka nini?
Mtihani ukoka kweli atia sala.
Atia sala kipindi hichi au pia sala kwanza kimeungana na Ramadhani, kimeungana na maradhi. Kwa mtu na kuna pande mbili za kuongea. Kwanza Ramadhani, pili jamani tupike chakula, mikusanyiko italeta matatizo.
Tagawa ngapi? Maana mambo yake mtu akae mita ngapi zitapotea sahani. Kwa mikao tu sahani zitapotea. Kwa hiyo watu wameshukuru sana ni kipindi hichi. Maana huko kwetu wazee wazima na vizia maharusi, misiba wakali. Kwa kipindi hichi hata uone hata mtu anayejaa wanapitia mbali. Mtu kama nimefiwa saa 8 aida usiku jadhana wanajua hamna
Ikitokea msiba.
Nene bwana hata uongo.
msosi. Bajeti imetupunguzia vitu. Mimi kwa kweli naona kama yani hata ukifiwa unalia kwa uchungu sababu msiba umekukuta. Na ukishalia pale unanyanyuka unamuita ndugu yako kama watatu, wala ndugu yangu tumuhifadhi marehemu wetu.
Mimi ni mabwata
Basi jamaa, ndugu zangu, kwa elimu hapa mama mkusanyiko hakutakiwi.
mjumbe. Eti nasema hivi.
Basi kwa hivyo.